Hali yako mpenzi msikilizaji, karibu katika sehemu ya 7 ya mkasa huu wa kweli ulioandikwa naye Saad Salum Mzora. Unaweza kumpata kwa nambari za simu 0688 383133. Mkasa huu unaitwa kwa njia ya sauti nami Leila Timboya kutokea hapa katika studio za Simulizi Club. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0743 217 523. Bila kupoteza muda basi ungana nami hii sehemu ya 7 ili kufahamu ni nini kiliendelea. Sehemu iliyopita tuliishia pale ambapo Rehema alitoroka. Alienda wapi? Na itakuwaje? Majibu yako humu. Tirika nami sambamba. Wote wawili tulibaki vinywa wazi kama hatujui tufanye nini. Ndani ya muda mfupi mdogo wangu kipenzi Rehema alikuwa kivuruge kabisa. Nikaanza kuwa na wasiwasi mkubwa sana. Asije kwenda kuchukua maamuzi magumu ya kujiua. Kwa nini aondoke sasa? Nikaanza kujiuliza maswali mbalimbali kichwani kwangu yasiokuwa na majibu kwa upande wangu wala upande wa bibi. Kwa upande wa bibi hali yake ilikuwa mbaya sana. Alikuwa anampenda sana mjukuu wake. Kumbe mdogo wangu Rehema aliamua kurudi nyumbani kwa babake mzazi. Alipokaribia nyumbani kwao akaanza kulia sana. Babake alishtuka baada ya kusikia sauti ya mtoto akiangua kilio. Akafungua mlango wa chumba chake na alimkuta mtoto wake Rehema akiwa nje. Tena alikuwa analia kwa uchungu. Babake akamuuliza, mbona usiku? Umepatwa na nini? Ni kitu gani kinakuuliza? Hebu niambie Rehema. Rehema akaanza kumwambia, samahani sana baba, nimeamua kurudi nyumbani. Naomba unisamehe sana. Najuta kwa niliamua kuondoka hapa nyumbani. Akaambia, sawa, karibu mwanangu, kimetokea nini? Wewe si ulienda kuishi na kaka yako? Ni kweli kabisa, lakini kilichotokea huko acha tu. Yaani kaka Sadi hakunifanyia vile mimi. Yaani nashindwa kumuelewa kabisa. Hebu niambie mwanangu, kaka yako amekufanya nini? Rehema aliingia ndani huku akiwa analia sana. Muda huo mamake wa kambo naye alikuwa ameamka. Wote wawili wakaanza kumhoji Rehema, akaanza kuwasimulia simulizi yake. Waswahili wanasema mkataa pema pabaya pana mwita. Si mnajua tena wazazi wangu, niliamua kuachana na nyie na kwenda kuishi kwa kaka. Ndiyo, tunalijua hilo. Huwezi amini baba, wifi akaanza kunitesa, kunifanyisha kazi za ndani. Utadhani mfanya kazi wa ndani. Wakati mwingine alikuwa ananyima chakula, nilikuwa napigwa hata bila kufanya makosa. Nilimwambia kaka, lakini hakutaka kabisa kunisikiliza. Kwa nini sasa? Alikuwa anaamini maneno ya mke wake kipenzi. Niliamua kwenda kwa bibi kumwambia, lakini naye aliniona muongo. Yaani yeye na kaka Sadi wote walikuwa kama kitu kimoja. Ehe, kawaje? Kuna wakati kaka aliamua kuachana na mke wake. Ni baada ya amani kupotea pale nyumbani. Huwezi amini baba, kakangu mwenyewe alinigeuza kunifanya mke. Yaani nilikuwa mtumwa wa mapenzi yake kwa kweli. Nimeshindwa kabisa kuvumilia baba. Ndio maana nimeamua kurudi kwako. Kwa hiyo naomba unipokee baba yangu. Ng'ombe akivunjika guu hurejea zizini. Maneno haya yalimkera sana baba yake. Akasema haiwezekani, haiwezekani kabisa kufanya unyama kama huu. Lazima nifanye kitu. Pole sana mwanangu Rehema. Nilikwambia mapema kakako sio mtu mzuri. Alikuwa anakuja hapa na kujaza maneno ya chuki. Alinitangazia ubaya mimi kila kona, eti mimi nakutesa. Ilionekana sina maana kila mahali. Haya yalikuwa ni maneno ya mama yake wa kambo. Na yeye alitumia nafasi ile kunikandamiza, yaani moja kwa moja waliamini maneno ya mdogo wangu. Babake akaamua kwenda polisi. Muda huo mimi na bibi yangu tulikuwa pale nyumbani kwake, huku tulikuwa tujui hili wala lile. Tulikuwa tujui mahali ambapo Rehema ameenda. Tulikuwa tunapanga mipango ya kwenda kwenye kituo cha polisi kutoa taarifa. Muda mfupi baadaye askari polisi walikuja pale nyumbani kwetu, yaani kwa bibi yangu, katika mazingira ya utatanishi, wakaamua kuvamia. Ndiye huyo huyo mshenzi sana, nataka sheria ifuate mkondo wake. Hawezi kumfanyia mtoto wangu unyama kiasi hiki. Nitahakikisha muda wote wa maisha yake Anaozea jela. Pumbavu zake. Kijana amekuwa mtu wa ovyo kupita kiasi. Yeye atakuwa mfano wa watu wengine wote kuiga. Babake Rehema alikuwa anaongea sana. Tena aliongea kwa sauti ya juu sana. Alionekana akiwa kapandisha hasira. Bila kupoteza muda, nikapandishwa katika gari la polisi. Nikaanza kujiuliza maswali mimi mwenyewe. Tena sikuwa na majibu kabisa. Ni kitu gani kinaendelea kwangu? Nilijaribu kuhoji ili kutaka kujua. Kaa kimya, hutaki kusema kitu chochote. Mmoja wa wale askari alisikika akisema maneno haya. Tena aliamua kuchukua pingu na kuanza kunifunga. Bibi yangu alikuwa katika sintofahamu kubwa sana. Bibi akaanza kuchanganyikiwa. Alikuwa hajui kitu gani kinaendelea, naye akaamua kuuliza swali. Samahani mkuu, ni kitu gani kimetokea? Akaambiwa kutaka kujua mfuate kituo cha polisi. Nilipelekwa katika kituo cha polisi cha pale Kikundi kilichopo karibu na shule ya msingi Kikundi. Ni katika ule mji wa Morogoro mjini. Mara baada ya kufika nikaambiwa nivue mkanda. Wakaanza kunifanyia upekuzi katika nguo zangu zilizokuwa nimevaa. Kisha nikaingizwa kwenye chumba kidogo sana pale katika kituo cha polisi. Kilikuwa na joto kali na harufu mbaya sana ya mikojo. Nikajikuta nipo katika wakati mgumu sana. Nilikuwa sielewi kabisa. Nikasikia, liweke ndani haraka sana, bakaji kubwa hili. Ngoja naye akafanyia unyama kama huu. Maneno makali ya mkuu wa kituo kile cha polisi yalinishtua sana. Katika mazungumzo yale nilisikia maneno kama mbakaji. Nikaanza kujiuliza maswali mengi sana kichwani mwangu. Ina maana mimi natuhumiwa kwa ubakaji? Ni nani nimembaka? Mbona sielewi? Muda mfupi baadaye bibi yangu aliweza kufika pale katika kituo cha polisi na kuanza kuhoji. Habari yako afande? Njema tu bibi, karibu sana. Asante sana. Ni kitu gani kinaendelea? Ina maana hujui? Ndiyo, sijui kitu chochote. Mjukuu wako anatuhumiwa kwa kesi ya ubakaji bwana. Amemfanyia vitendo vya udhalilishaji mdogo wake, anaitwa Rehema, ikiwemo kumtumikisha kingono. Amefanya hivyo zaidi ya mara moja. Mbona mimi sijui chochote kile? Ulikuwa hujui? Basi kama ukijua hilo. Nikiwa katika kile chumba kidogo sana na chenye harufu mbaya pamoja na joto kali, niliweza kusikia mazungumzo yao kwa urahisi. Mungu wangu we, mimi ni mbakaji? Yaani mimi nimemfanyia mdogo wangu Rehema kipenzi unyama kama huu? Nani ametoa taarifa hizi zisizokuwa hata na chembe ya uhai? Nikiwa katika tafakuri nzito, mara gari ya mahakamani ikafika pale katika kituo cha polisi. Muda ule ule nikatolewa na kupelekwa mahakamani. Nikawa masahara vile. Nikiwa mbele ya hakimu nikaanza kusomewa kesi. Ndugu Saad Salum Mzora, unashtakiwa kwa kosa la ubakaji. Mbaya zaidi, umembaka mdogo wako mwenyewe wa damu aitwaye Rehema. Inasemekana ulimweka ndani kama kimada na kumfanyia udhalilishaji huo kwa siku zote. Nikiwa najiandaa kujibu swali lile nikasikia, hutakiwi kujibu. Kesi yako inasogezwa mbele ili kupisha uchunguzi, na wewe utaenda gerezani kama mahabusu. Utasomewa tena shitaka lako tarehe fulani baada ya uchunguzi. Nikachukuliwa na kupandishwa tena kwenye gari la polisi na kupelekwa katika gereza la Kingolwira lililoko pale Morogoro mjini. Sijui bibi yangu alikuwa katika hali gani huko. Nilijikuta naanza maisha mapya ya kuingia gerezani huku nikiwa sijui kosa langu. Ndiyo, kwa sababu zile tuhuma zilikuwa sio za kweli. Kweli nimeamini wanaokwenda jela sio wote wenye hatia. Nikajikuta namkumbuka sana mama yangu. Haya mambo yasikie tu kwa mwenzio na wala usiombee yakukute kabisa. Noma sana kule gerezani yani. Nilikuwa nimechanganyikiwa sana. Mwili wangu ukaanza kudhoofika kwa mawazo. Yaani niliumia kupita maelezo. Ikafika siku ya kusomewa tena kesi yangu mara baada ya uchunguzi kufanyika. Nikapanda kizimani. Bwana hakimu akaanza kusoma shtaka langu kwa mara nyingine tena. Kwa kweli nauma sana. Huwezi amini. Hakimu alinikatisha tamaa. Unajua alisema nini? Wewe acha tu.
Tukutane katika sehemu inayofuata. Jina la simulizi Nimekukumbuka Mama. Hii simulizi ni tamu sana. Ni bonge la simulizi la kusisimua. Katika sehemu inayofuata simulizi hii tutaenda kujua kila kitu huko. Mtunzi wa simulizi hii ama mkasa huu ni Said Salum Zola. Nami nauleta kwako Leila Timboya kwa udhamini wa Simulizi Club kutokea hapa katika studio za Simulizi Club. Sauti hii inalindima kutokea hapa katika studio za Simulizi Club kutoka kwangu Leila Mboya. Asante wewe ambaye ulinipa muda wako kunisikiliza na kuendelea kuburudika na kujifunza na mimi pamoja. Asante kwa kuchagua Simulizi Club ikupatie elimu na burudani.